Mpaka sasa hivi nimeshakwambia Kayugo wamepata hasara kubwa sana, kontena tatu sio mchezo, simenielewa? Wamepata hasara, walitaka yani mimi sisi unajua sio wa shamba eh? Simba eh? Wewe unakumbuka siku ile walitupiga goli 5 wakaandika hapa sio ile jezi yao, ndio uone kwamba mtengenezaji wao jezi hana mbunifu, alichapa hapa sijui nini. Sisi tumemfunga mtu goli la Puskas, tulikuwa tuna uwezo wa kuliweka hapa mbele kama semaji, lakini hatukutaka hayo mambo. Kwa hiyo wao wanaenda kukaa wanataka wafanye comeback. Tufanye comeback ipi? Si kweli jezi, yani wakikaa hivi, mimi naambia Ally Kamwe kila siku anasifia jezi kali ya Simba, ila kwa sababu majukumu na kazi ndio maana amefanya asiongee. Engineer anakubali.
Kwa kumbe Ally Kamwe ameisifia jezi ya Simba na ulikuwa hutuambii ndugu yangu.
Hizo za ndani, wewe nisikilize mimi Kayugo.
Ehe.
Wewe nisikilize mimi. Mimi ndo nakupa hiyo kodi.
We.
Mwanangu uendelee kunipa udambu udambu. Sikutaji.
Kwa kumbe wewe una jasusi.
Sikutaji. Yaani sikutaji hata hivyo sikutaji mwanangu.
Ehe.
Yaani simtaji, niamini mimi Kayugo.
Mi nadhani kitu ambacho tuseme labda Yanga bado wanataka wajipe muda.
Mimi nakwambia wewe kama unabisha Kayugo, sisi tatoka jezi kwa sababu hawezi kuchezea zile anazochezea zile ndo mbovu kinoma, lakini zikishatoka hizo zingine Kayugo utakuja kuniambia.
Ehe.
Jeruti hawezi kufunikwa kwa Tanzania hii kwa jezi. Niamini mimi hakuna timu yoyote Tanzania. So, sio Tanzania, Afrika.
Oh. Kwa maana hiyo Afrika nzima kwa sasa Jeruti ni habari ya mjini, kwa sababu moja ya vitu ambavyo mpaka sasa hivi ameviwini ndani ya klabu ya Simba ni kutengeneza jezi ambazo zina ubora.
Namba uno.
Ukiangalia msimu uliopita, kama kweli wakikaa wakielewana, kuna kitu ambacho kitafanyika. Simba tayari mshatambulisha jezi kwa maana ambazo mnaenda kuzitumia kwa msimu unaokuja wa 2026. Jeruti. Bwana mtazamaji wa FGA TV, ni siku nyingine ambayo tunakutana tena hapa ndani ya Sports Recap. Mimi ni Neema Kayugwa na niko hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote ya kimichezo ambayo yanatokea hapa Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi bwana, tunaenda kuangazia wiki ya Simba Day ambayo inatarajiwa kutamatika tarehe 8, lakini pia mambo mengi ambayo yametokea ndani ya klabu ya Simba hapa na pale, mivurugano ambayo inatokea kwenye uongozi wa klabu ya Simba una athari gani, tutakujuza hapa, na nitakuwa na Mfuru ambaye ni moja ya mashabiki pia wa klabu ya Simba. Yeye atatuambia ana tathmini gani kuelekea msimu mpya ambapo tunaona uongozi bado haujakaa sawa, kipi kitatokea na kipi kirekebishwe, basi atatujuza hapa. Lakini tutamwangazia pia mpinzani wake. Kwa siku ya jana amefanya mazoezi ambayo watu wengi waliyashuhudia katika uwanja mpya wa Bukombe pale Geita, ambao ndio ilikuwa unazinduliwa kwa siku ya jana. Moja ya viwanja vizuri kabisa kama ulibahatika kuviona, vilikuwa ni viwanja ambavyo ni viwanja bora na vinaongeza thamani ya ligi kuu ya Tanzania. Kwa nami mwanzo hadi tamati ya kipindi hichi. Nilikujuza kwamba nitakuwa na Mfuru ambaye ni moja ya mashabiki wa Simba ambao tunazungumza naye kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea ndani ya klabu ya Simba. Kipindi kilichopita, vipindi vilivyopita, na kumbuka tulizungumza mengi kuhusiana na Simba kwenda kushiriki Kagame Cup, ambapo kwa sasa hivi hawapo tena kwenye mashindano hayo, lakini wamerejea na wanajiandaa kwa ajili ya Simba Day, wiki ya Simba Day. Kwa wewe kwanza umejiandaaje kwanza na Simba Day? Tunaenda Dar ama tutaangalia tu kupitia television?
Simba Day ni familia. Sawa, kama ni familia tukisema tuangalie kwenye TV tutakuwa tunakosa uondo kwa sababu TV hawaonyeshi kila kitu. Sio wanaanza mida ya mechi ile maada mambo fulani hivi. Mimi kama mwana Simba natarajia kuwepo siku ya Uhuru, shazoea Benjamin Mkapa. Uhuru pale tutakuwepo na tutawakilisha vema FGA TV.
Mabadiliko kwenu ya uwanja kwanza, tuanzie hapo kabla tujaenda kwenye mengine, kwa sababu miaka yote Simba Day ni Benjamin Mkapa, Benjamin Mkapa. Haitukuishuhudia Simba kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana Simba Day kufanyika nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Maboresho ambayo yanaendelea ndani ya Mkapa ndio ambayo yamesababisha kupelekwa uwanja wa Uhuru.
Kwenu nyinyi kama mashabiki, ili kwanza mlilipokeaje? Kwa sababu tunafahamu Benjamin Mkapa ni ndo kiwanja kikubwa kwa hapa Tanzania. Mmepelekwa Uhuru, idadi ya mashabiki wa Simba kutoka mikoani na wadaa, nafikiri kile kiwanja kitakuwa ni hadhi kwenu.
Nafikiri uwanja wa Uhuru umetengenezwa, umefanyiwa marekebisho, lakini bado sioni kwenye huo ukubwa kama Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ni full house kweli kweli. Yaani nikisema full house tukiujaza unajazika kweli, lakini sijajua Uhuru wanaingia watu wangapi ule uwanja, lakini kimsingi kwa sababu ni mamlaka na cha kuwazima akistiri makalio, umeelewa. Kwa hiyo sisi tunaiamini serikali, wako mbioni kwa ajili ya AFCON 2027.
Yes.
Kwa hiyo ni sawa wao kufanya marekebisho ule uwanja, lakini pia hata sisi tungetafuta namna nzuri basi, hata tungeenda, sitaki niongee sana, lakini kiuhalisia kuna sababu iliyotufanya twende pale. Uwanja nani wa Uhuru ni mzuri, umefanywa marekebisho kama nilivyozungumza hapo awali, lakini sidhani kuona kwamba kuna, yani usipokata tiketi leo basi nikwambie tu ndugu yangu utaangalia kwenye TV.
Ya uwezekano wa ule uwanja kujaa unawezekana, kwa sababu ukiangalia Simba imekuwa na mashabiki nje ya Tanzania, ukitoka nje ya Dar es Salaam, ukitoka yani sehemu kokote ambapo Simba inajulikana basi huwa haikosi mashabiki. Kabla ya Simba Day hapa katikati kumetokea kama sintofahamu za uongozi, kwa maana mwenyekiti wa bodi pamoja na mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye tunamuongelea Mangungu. Huu ugomvi ambao tuseme unaendelea ama hizi sintofahamu katika ngazi za uongozi kwenu nyinyi kama mashabiki, moja ya sababu ambayo watu wengi waliongelea kwamba Simba kukosa ubingwa mara 4 mfululizo ligi kuu ni kutokuwa na uongozi ambao una maelewano, lakini kutokuwa na uongozi ambao unafanya kazi kwa ushirikiano. Limetokea hili, huyu mwingine anasema kwamba bodi imeisha muda wake, lakini huku wengine wanasema bado hii inaendelea na kazi, yani kwa maana mambo ya uendeshaji bado bodi inaendelea. Ugomvi tuachane na huyu sijua na maugomvi na huyu, tuangalie kwenye engo ya mafanikio na ya klabu ya Simba. Wachezaji wanatumia sana nguvu katika kuleta matokeo uwanjani, lakini kama hakutakuwa na uongozi bora ambao una mshikamano, kunakuwa hakuna ile nguvu inatumika bure. Kwenu nyinyi kama mashabiki, kilichotokea hapa kati ya yani kilichotokea hapa juzi uongozi wenu kutokuelewana, mnyie mlikichukuliaje na kinaleta taswira gani kuelekea msimu ujao?
Ngoja nikwambie kitu kimoja Kayugu. Sisemi kwa ubaya, lakini moja kati ya kitu ambacho nafurahi sana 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 kuona kama uongozi wa Yanga, umeelewa? Kwa picha ya nje sisi tunaona kuna vitu ambavyo viko sawa, lakini hatujui ndani ikoje.
Yeah.
Lakini kwa picha ya nje mimi nampongeza sana engineer kwa sababu ni kiongozi bora. Hata wachezaji unaona namna gani wanavyompenda, mashabiki wanavyompenda. Lakini sidhani mimi kama Simba Sports Club tuna mapenzi ya dhati. Ukimtoa Mo na Jayrutty, tuna mapenzi ya dhati na hawa wawili, Mangungu na Magoli, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa tujitathmini. Lengo letu sisi kuchukua makombe. Kwa mtiririko huu makombe tunaweza tukasikia kwenye bomba, kwa sababu kama mapema hivi ligi hata ngao ya jamii hatujaicheza tayari kuna quarrels zinatokea na nini na nini. Sidhani kama ni sawa kwao kugombania hivyo vitu.
Yeah.
Haya ni yanazungumzika. Ukija ukiangalia kiuhalisia Mangungu ana nafasi kwa sababu ana 51% kama sikosei, Simba Sports Club. Lakini yote kwa yote, yote ni uchu wa madaraka. Kila mtu anataka kujiamulia mambo, kila mtu anataka kujiona yeye bora. Lakini kama nyinyi viongozi wetu tunawaomba sana, haya mambo yapo, sisi tunataka tuangalie nyinyi, kesho na kesho kutwa mtuletee matokeo. Kama inatokea hakuna maelewano ndani, nakupa mfano mmoja nani Neema, katika maisha sasa hivi, hata nani mimi mzee wangu alikuwa anasema ikitokea ndani mmegombana, basi hata ile riski inachelewa kupatikana, umeelewa, kutokana na mazingira mliojiwekea. Sasa tuepuke hii namna ya kugombana wenyewe ndani. Sawa, vikombe vinagombana, lakini isifike hadi kwenye mitandao ya kijamii. Mnatutengenezea picha mbaya sisi mashabiki kwa timu pinzani, kwa sababu sisi ukiangalia Simba na Yanga Kayugwa ni wanatamani mmoja wapo afanye kosa, akifanya kosa watu wanapita na brand, umeelewa?
Yeah. Yes.
Kwa hiyo umeona kipindi kile cha ile mechi ile goli la Puskas.
Mm.
Watu walifanya kumdhalilisha kapteni wetu msaidizi, lakini wakakutana na picha ya Puskas, wakataka kuinunua hata ile clip, watu wakawachapa Puskas wakanyamaza mdomo. Kwa hiyo ukija ukiangalia kama hivyo, watu wanataka comeback. Sasa tayari ushampa mdomo ule mtoto Ally Kamwe, sijui umenielewa.
Mm.
Leo hii haileti picha nzuri au haileti maana nzuri, mkigombana gombaneni ndani, tukitoka huku tuwe shega. Mimi namuona kama mfuatiliaji sana Kisugu. Kisugu ni mtu ambaye binafsi yule bro ana akili sana. Alafu kwenye football anaongea football, kwenye ushabiki anaongea ushabiki.
Mm.
Anawasemaga sana viongozi wa Simba. Umeelewa? Na kuna clip moja alizungumza, alisema kwamba viongozi wa Simba sio alisema mliokuwa ndani ya Simba msitake kuleta hizi mambo mengi, jitafakarini vizuri.
Mm.
Kwa hata mimi naungana na kakaangu Kisugu kwamba kuna namna ya Simba Sports Club kuna vitu ambavyo haviko sawa mule ndani. Na hii ni tabia ya viongozi ambao wapo mule ndani. Hebu tuwe free, tuwe wazi. Ukiona mambo, naona hadi Barbara aliposti, alikuwa CEO wa Simba Sports Club, aliposti na akazungumzia ile issue kwamba sijui madaraka, sijui nisikumbuki vizuri posti yake, lakini alizungumzia issue ya madaraka.
Mm.
Lakini kimsingi Kayugwa, mimi sioni Simba Sports Club kuleta mtafaruku bado mapema. Wanachogombania nini?
Mm.
Sio, umenielewa?
Yeah.
Wanachogombania nini? Tumeona mwanzo tumesuasua misimu yote. Mimi naweza nikasema wao ndio viongozi wametufanya sisi tukose makombe. Yaani mimi na uhakika 100% viongozi wametufanya tukose makombe. Angalia baba watu anahangaika, Ahmed Ally anapusha, anatoka, anaenda wapi, anaenda wapi, anatupa matumaini ambayo ya uongo.
Mm.
Yaani kuna muda unajua, baba anatupiga kamba.
Ehe.
Lakini mwisho wa siku anafanya vile kutetea ugali wake na kuitetea Simba yake, kwa sababu Kayuko nitakupa mfano.
Mm.
Sisi tulikuwa tuna kabla ya Steve Barker tulikuwa tunapoteza mechi ambayo unajua hii nayo ni ya kupoteza. Umeelewa? Unatoa sana unasema hii nayo pia unajua ile. Lakini mshikaji alikuwa ana push kutokutukatisha tamaa. Hii pia ametufunza. Hata zamani ukija ukichunguza Kayugwa, baba anaweza akakwambia, ukimwomba hela akwambia sina hela, lakini mnamuona mnakula sijui nini, hela za shule mnatoa. Lakini baadaye nikaja nikamuelewa kwamba kwa nini anasema hana hela, kwamba hela ya mimi kunipa kwenda kuchezea hana, ila hela ipo ya malengo. Kwa hiyo Ahmed Ally alikuwa yeye ametumia kama yeye baba kwa mashabiki wa Simba. Watu wanamwamini Ahmed Ally. Umeelewa? Japokuwa na uongo wake sio mjo nyingi, lakini Ahmed Ally anaaminika. Ndo mpaka leo hii Simba tuna amani. Leo hii hata akituambia amesema dunia itatikisika baada nani uchezaji likatambulishwa, watu watageuka kinyume nyume.
Yeah. Kinyume.
Hatujageuka kweli kinyume nyume, lakini anatupa matumaini ambayo tunapenda. Yaani mimi binafsi napenda kumfuatilia Ahmed Ally kutokana na zile yani in short kwamba mshikaji anapambana.
Mm, mm.
Kwa hiyo viongozi, hebu watathminini hawa wachezaji wanaona nini, kwa sababu wachezaji hawana mapenzi na timu. Wao wanachoangalia hela, wanapokea maelekezo. Sasa leo hii Magoli ukienda ukizungumza na Chama usiperform, nani Mangungu angeenda mfano akazungumza na Libasi au nani au safu ya mbele ile yote, kipi kinapata?
Hamna kitakachoendelea.
Umeelewa? Kwa hiyo waache ujinga.
Yeah.
Naomba nitumie kauli ngumu ili nieleweke. Viongozi wa Simba Sports Club, acheni ujinga, tulieni, relaxini, fanyeni mambo yenu kwa amani. Hata kama mkitokea, kwa sababu of course kugombana kupo, hatukatai Kayugwa. Hata kama ikitokea mmegombana, basi malizaneni mgomvi wenu nje, kwa sababu ule ni udhalilishaji. Wewe leo hii Mangungu, mi binafsi sijaona Mangungu alipokosea. Binafsi. Sio shabiki wa mtu yoyote, lakini mimi sina upande wa aina yoyote pia. Binafsi sijaona Mangungu amekosea nini. Umeelewa? Ukija ukimsikiliza Magoli anaongea kwa kupanic, sio uongozi. Umeelewa? Ukija ukimsikiliza Mangungu, yani kuna kitu kama hakiko sawa kati ya Mangungu na Simba. Achana na kati ya Mangungu na Magoli. Achana na bodi kwa ujumla. Mimi si yani hivyo, achana na bodi kwa ujumla. Unaona kabisa Mangungu na naniu na Magoli naona wako kama sawa yani.
Magoli.
Yani kuna mvutano hivi.
Sasa hapo wewe kama shabiki wa Simba unaona nini kifanyike? Kwa sababu tumeona kwa misimu ambayo imetamatika watu wengi walikuwa wanausifia sana uongozi wa klabu ya Yanga kwa maana umekuwa bega kwa bega na timu. Aswa umemwongelea Engineer Hersi, amekuwa ni moja ya mtu ambaye anasupport sana timu yake, kwa maana kila mechi ambapo anatakiwa kuwepo ama akiwa na muda anaenda. Sasa kipi kifanyike kwa uongozi wa Simba? Tumeona matukio mengi ambayo yanatokea kwa sababu usipokuwa na uongozi ambao una maelewano, ambao upo stable, upo imara, ni unakosa mwelekeo. Sasa kuelekea msimu mpya huu ambao mnatarajia nyie kama mashabiki mbebe vikombe vyote, ligi kuu, CRDB, mfanye vizuri kwenye mashindano ya CAF, lakini bado uongozi haujakaa sawa. Kipi kifanyike sasa?
Na kimsingi mimi naona wakae wamalize haya mambo, kwa sababu wale ni watu wazima, wana watu nyuma wanaoangalia, ikiwepo familia, ikiwepo timu.
Yes.
Kuna namna, yani viongozi wa Simba kuna namna wanatakiwa wajifunze kwa Yanga. Yani kweli kwenye mpira, kwenye nani, kwenye huko kimataifa tumewazidi, lakini kwenye namna ya uongozi, falsafa yao mimi napenda. Yani napenda sana anachokifanya engineer, napenda sana anachofanya nani Hersi. Unaona hakuna, yani hakuna changamoto aina yoyote. Sehemu ambapo anapostahili kumaliza engineer anamaliza, sehemu inahitaji Yanga wanamaliza nani wanachama na nini, anatoa nafasi. Mimi na kitu kimoja napendaga kuzungumza na nasemaga, chochote mnachokifanya kuweni na ushirikishaji.
Yes, yeah.
Umenielewa? Usifanye kitu kwa mihemko. Baadhi ya viongozi wa Simba wanafanya kitu kwa mihemko. Sasa hili ndio inaenda kupelekea kukosti hadi timu. La safari hii Kayugo, ikitokea sababu yoyote Simba Sports Club wamekosa ubingwa kwa hizi mambo kama zikiendelea, watu hawaendi kunywa Jangwani, waenda kunywa Msimbazi. Niamini mimi.
Mnabadilisha mwelekeo kwa maana hiyo.
Kwa sababu ukiangalia miaka 5, unajua ile mfululizo wao wana kikosi gani bora? Wana kitu gani? Leo hii mimi nakwambia mwisho wa siku viongozi wanapogombana, wachezaji hawaperform, lawama zinaenda kumdondokea kocha.
Yeah.
Umeelewa? Kocha wanamfukuza, ambao kiuhalisia kocha umuoni ana makosa, timu inacheza. Mfano kama hamna kocha bora kuwahi kutokea kama nani Benchika. Umeelewa? Kama unamkumbuka yule kocha.
Yeah, namkumbuka alichukua ubingwa wa Confederation Cup.
Umeelewa? Ehe. Ni kocha ambaye bora na kocha ambaye kiukweli ana misimamo yake. Na ndio maana mpaka leo hii ameondoka, amesajiliwa sijui, sidhani hata kama hakumaliza msimu by the way. Aliondoka na nini. Kwa hiyo kuna namna viongozi wakishaparuliana huko, lawama sasa hawataki kuonekana wao kwa sababu wana njia zao za kula. Umeelewa?
Yeah.
Wanakuja wanamtupia kocha. Sasa raundi hii viongozi wa Simba, gombaneni, piganeni huko, lakini ndani tuacheni tucheze boli litembee. Na ikitokea mkajitekenye kidogo mkamfukuza Baka kwa ujinga wenu wenyewe, wazee tutawafuatilia.
Sawa, tumeongea mambo mengi ya kuhusiana na uongozi. Nafikiri kama kweli wakikaa wakielewana, kuna kitu ambacho kitafanyika. Simba tayari mshatambulisha jezi kwa maana ambazo mnaenda kuzitumia kwa msimu unaokuja wa 2026. Jayrutty, moja ya watu ambao wamekuja niseme kuleta mapinduzi kwenye masuala ya vifaa vya Simba pamoja na jezi kwa ujumla. Binafsi yangu mimi nimpongeze kwa sababu ukiangalia material ya ile jezi ambayo kwa msimu huu mtaenda kuitumia ni moja ya jezi kali sana. Ukiangalia ile nyekundu, blue, nyeupe, watu wengi wamezisifia. Unadhani kitu gani anakiwini Jayrutty kwenye kutengeneza jezi?
Jayrutty ni mfanyabiashara bora katika watu wote ambao tuliopita wazabuni wetu, sisemi kwa ubaya, lakini Jayrutty Muhaya, unajua yule, afu Wahaya anapenda sifa. Muhaya ukimsifia umependeza, utasikia hujaniona jana.
Jani.
Yaani jana ndo kapendeza kuliko leo, si umeelewa?
Sawa, yes.
Kwa hiyo Jayrutty anapopenda, uwezi sifa zikaja kwa Somjo. Yeye anataka sifa, nyinyi ndio mumsifu. Anapenda sifa, of course Wahaya ndo asili yao, lakini anapenda sifa sehemu ambapo panapostahili sifa. Si umeelewa? Leo hii anapoleta kitu kizuri kama kile chenye ubora, chenye quality, zinaleta sifa kwake. Si umeelewa? Ina maana of course misimu yote baadhi ya misimu iliyopita nani Yanga alikuwa wanatengenezewa jezi bora kali, lakini sasa hivi wao wenyewe wanaumiza kichwa. Si umeelewa? Wanaumiza kichwa kwa sababu Jayrutty, of course kama umesema, Jayrutty amekuja kuleta matumaini makubwa sana na ameclick na wana Simba, mashabiki wa Simba kwa muda mchache sana.
Kwa sababu unajua Tanzania bwana, mpaka mtu wa kuamini hasa swala la boli, yani mpaka mtu unaaminika 100%. Kuna namna ufanye kazi, unatumia nguvu kubwa sana.
Ngumu sana, yani unatumia nguvu ya.
Lakini ukimwangalia mtu kama Jayrutty ameaminika kwa muda mfupi kwa sababu ameonyesha. Na mimi nakwambia huku tunapoendelea huku watu wataanza kulalamika timu achiwe Jayrutty. Niamini mimi. Na mimi nitaunga mkono.
Sawa tu, tumalizie kwenye jezi. Mi nadhani unitajie jezi bora kwako, nafikiri umeziona na natumaini tayari kuna moja ushaivuta kabatini. Jezi ipi?
Nisiwe mnafiki Kayugwa.
Bado
Bado, ila soon natarajia kuwa na zote tatu.
kuelekea Simba Day.
Yes.
Sawa, mi natamani unitajie kwako jezi kali kati ya zile tatu ambazo umeziona. Tusiseme zote, zote ni nzuri, ni kali. Ile kuna sema hii nyekundu hapa baba aliumiza kichwa na akatulia, au blue.
Wewe unaona ipi? Wewe unaona ipi?
Mi naipenda nyekundu kwa sababu ni rangi ambayo naipenda. Afu material ya tuseme jezi, mi napenda jezi kali.
Wewe ni Simba Yanga?
Napenda jezi ya Man City, jezi ya Arsenal, jezi ya lakini jezi ya Simba ni kali pia kwa msimu huu.
Agustino atanijibia ili swali hapa. Maana naona swali limepelekwa pelekwa hivi, utanijibia hapa mdogo wangu.
Agustino, sawa, okay.
Atanijibia Agustino, Chacha, Amadi. Naombeni komenti zenu hapo, mnijibie ili swali hapa la Kayugwa alozungumza. Kimsingi mimi kwa mimi binafsi ninavyoona Kayugwa jezi ya nyekundu kali, ila ile nyeupe ile ukija ukiangalia vizuri nyeupe kali nyingi.
Kwa wewe kwa kweli itakuwa ni nyeupe kwanza, zingine zinafuata.
Nimekwambia mimi nataka nichukue zote Kayugwa, yani zote tatu.
Sawa, nimekuelewa kwa maana unanunua zote tatu. Ila katika kupangilia kodi zako nyeupe ndio itakuwa kipaumbele sana.
Na sio tatu, nitakuwa ninunue sita, nimekumbuka.
Sita, unawaza familia.
Familia nini Kayugwa? Yaani mimi ngoja nikwambie Kayugwa.
Sasa sita za nini? Kwa sababu hapo unakuwa na mbili nyeupe, mbili za blue na mbili nyekundu.
Nisikilize sasa Kayugwa. Maana ya sita. Sumele, sina maana ya kusema nivae Jumatatu mpaka labda Jumamosi. Sina maana hiyo. Maana yangu ni iko hivi. Kweli mimi nitakuwa niko single na ni Kayugwa? Sijui umeelewa. Mwanamke wangu yeye Simba Sports Club. Sijui umeelewa?
We.
Familia kabisa. Kwa hiyo ninaponunua jezi ndio maana umeona nimechelewa kununua jezi, lakini zitapatikana.
Familia.
Zikishapatikana atavaa.
Kwa kumbe bwana, na wewe pia unatafutiwa jezi huku, kwa maana baba kachelewa kununua jezi, kumbe na yeye anakufikiria. Hongera sana wifi yangu popote ulipo. Kama wewe pia ni shabiki wa Simba basi umemuunga mkono vizuri kabisa. Hivi kuna ile tofauti kwamba unakuta mwenza wako ni Yanga, wewe ni Simba. Ndani kuna kalika kweli?
Ngoja nimpige nimuue.
Hasa kwenye hivi kwenye hizi dabi unakuta tarehe 12 amebondwa ama umebondwa, yani kuna kalikaje ndani.
Dabi. Atachagua sasa yeye aolewe na Yanga au abaki na mimi.
Kwa maana hiyo nikuulize swali la kizushi tukimalizia. Ukiwa unaenda kumapproach mwanamke, kigezo chako hata ni timu wana inaingia, kwa maana utamuuliza wewe ni shabiki wa timu gani au itakuwaje, ama unaingia ukishajua ndo unaangalia namna ya kufanya.
Mimi bwana, si iko kigezo, sio kigezo. Umeelewa kwangu la.
Sasa kwa maana hiyo ndo umesema, kwa sababu nimekuuliza umesema eti ataolewa labda na Yanga.
Ngoja nikwambie hivi. Mimi mwanamke wangu tuseme nilivyoanza naye mahusiano. Kuna namna fulani hivi huwezi amini. Mimi mpaka tunatongozana na nini vyote hivyo sijawahi kujuaga anashabikia timu gani. Umeelewa? Sijawahi kujuaga.
Yeah.
Sasa kuna namna fulani hivi mtu unakuja una mpango wa kununua jezi mfano. Sio una mpango wa kununua jezi. Mbona ununulie jezi? Jamani, kumbe familia.
Unashangaa.
Unajua ile kuna ile namna. Kwa hiyo mimi sioni kigezo, mimi nina vigezo vyangu by the way, lakini sio kwenye masuala ya utimu. Utimu akiwa Yanga, nikiwa Simba, yeye sasa anatakiwa anifuate mimi kama amekubali, kama dini yetu. Ukimpenda mwanaume, of course wanawake na wanaume, mwanamke anatakiwa amfuate mwanaume kwenye dini ya Kiislamu, si ndio? Au kwenye dini ya Kikristo. Si umeelewa? Kwa hiyo yeye kama mimi mwanaume wake na nimepiga goti kumtolea mahali, atakiwa anifuate.
Ya sawa. Neno moja kuelekea Simba Day, wewe kama shabiki, na unawaambia nini mashabiki wenzio wa Simba?
Naomba tukaujaze ule uwanja wa Uhuru. Tukaujaze ule uwanja wa Uhuru, tufike kwa wingi, tujae Simba Day.
Tuone vyuma. Mimi Kayugwa nilikwambia, kama unakumbuka, nilikwambia kwamba Neema, Simba ule ni mtego.
Kwa maana ule mtego wa CECAFA
Sijui umeelewa. Uliona mechi ya Singida Big Stars na ni Singida nani Black Stars.
na Simba ile ya mwisho.
Sijui uliona ile mechi?
Yeah.
Sijui umeelewa. Ule ni mtego. Sasa waache wajitekenye, wacheke.
Tarehe 12.
Tarehe 12 sio mbali, tunamaliza Simba Day, tunaweka misuli sawa. Tukishaweka misuli sawa mamangu, tunaenda wapi?
Kumchukua kombe lenu. Kwa kumbe bwana Simba mmeweka mtego, na ikitokea na Yanga nao waliwawekea mtego, kwa maana yale mazoezi waliokuwa wakiyafanya wote mmewekeana mitego, mitego inakutana. Basi itakuwa ni noma sana. Umezungumza kwamba Simba Day mkaujaze uwanja, lakini mimi natamani tumalizie kwa wapinzani wenu. Kumekuwa na mmekuwa na desturi kwamba leo mkitambulisha jezi yenyewe kesho wenyewe, au wakianza nyewe mnaanza, lakini mpaka sasa hivi ni siku kadhaa zimepita, kwa upande wa wenzio kimya, ama mmewagopesha kutokana na ubora wa jezi zenu ambazo mmezitoa?
Kayugwa, watatishikana vingi na vingi, vingine vinakuja kwa sababu wao mpaka sasa hivi ninavyokuambia kuna container hizo tatu zimerudi baada ya jezi ya Simba kutangazwa.
Kwa hiyo Yanga watatishika na vingi. Mmeanza kwenye jezi.
Hizo za ndani nakupa.
Wewe.
Kuna container tatu zimerudi.
Mtazamaji umesikia huko mambo.
Sio nakwambia container tatu zimerudishwa baada ya Simba kutambulisha jezi.
Kontena tatu. Kwa maana wameenda kuangalia namna nyingine.
Jayrutty anaumiza watu kichwa Kayugwa.
Wewe umejuaje haya mambo? Kwa sababu kama kontena tatu zimerudi, kwa maana kuna vitu ambavyo unavifahamu zaidi. Tuseme kama jezi ya Yanga uliiona.
Of course jezi ya Yanga niliona na nilivyoiona, si of course sikuiona by the way, lakini kuna namna fulani hivi mimi pale sina mwanangu. Na mwanangu pale Kantonia pale kuna nani?
Kwa una jasusi wako.
Alafu sasa jasusi pale Simba.
Aha.
Umeelewa? Yule jasusi alokuwa pale ni Simba mnyama tupu. Tukikaa mimi mwanangu siwezi kumtaja tu, lakini pale kuna jasusi mimi nimesoma naye.
Wewe.
Nakupa sasa, nimesoma naye kuanzia form 1 mpaka 6. Sijui umeelewa?
Kwa hapo mna maelewano mazuri.
Tuna yani ni mwanangu, yani mwanangu kikwambia mwanangu tukatoka hapo tukaenda hadi chuo, yani mwanangu Kayugwa. Kwa mimi pale kanitonya bana ndugu yangu, katika zile story tushakula zetu tunapiga story ndo mtoto anajiachia. Hapa ndugu yangu, yani jezi hivi unajua container tatu zimerudi baada ya nyinyi kutambulisha, baada ya Simba kutambulisha jezi. Nikamwambia acha bana. Nikamwambia unajua akipenda anaongea nilimrekodi. Samahani sana ndugu yangu, nilimrekodi. Sema siwezi tu kukuplay hapa, lakini kiukweli nilimrekodi. Container tatu zimerudi baada ya Simba kutambulisha jezi zao. Mpaka sasa hivi viongozi wanaumiza kichwa, tunaleta nini?
Asa kama
Wametuletea magarasa yale.
kama hichi ambacho mmekifanya kwamba mmetambulisha jezi, lakini kwa upande wa Yanga mpaka sasa hivi wapo kimya. Tulitarajia kwa siku ya jana labda wangetambulisha kwa sababu walishatoa matangazo hayo saa 2 kamili usiku, lakini kimya mpaka sasa hivi. Unadhani mmewapiga wapi? Ni ubora wa jezi ambazo mmetoa sawa tumeziona, au ule ushindani umezidi kuwa mkubwa?
Mpaka sasa hivi nimeshakwambia Kayugwa wamepata hasara kubwa sana, container tatu sio mchezo, simenielewa? Wamepata hasara, walitaka yani mimi sisi unajua sio wa shamba Simba. Wewe unakumbuka siku ile walitupiga goli 5 wakaandika hapa sio ile jezi yao, ndio uone kwamba mtengenezaji wao jezi hana mbunifu, alichapa hapa sijui nini. Sisi tumemfunga mtu goli la Puskas. Tulikuwa tuna uwezo wa kuliweka hapa mbele kama semaji, lakini hatukutaka hayo mambo.
Yeah.
Kwa hiyo wao wanaenda kukaa wanataka wafanye comeback. Tufanye comeback ipi? Si kweli yani wakikaa hivi, mimi naambia Ally Kamwe kila siku anasifia jezi kali ya Simba, ila kwa sababu majukumu na kazi ndio maana amefanya asiongee. Engineer anakubali.
Kwa kumbe Ally Kamwe ameisifia jezi ya Simba na ulikuwa hutuambii ndugu yangu.
Hizo za ndani, wewe nisikilize mimi Kayugwa. Wewe nisikilize mimi. Mimi ndo nakupa hiyo kodi.
We.
Mwanangu uendelee kunipa udambu udambu. Sikutaji.
Kwa kumbe wewe una jasusi.
Sikutaji. Yaani sikutaji hata hivyo sikutaji mwanangu. Yaani simtaji, niamini mimi Kayugwa.
Mi nadhani kitu ambacho tuseme labda Yanga bado wanataka wajipe muda ili waangalie ni siku gani ambayo ni nzuri kutoa, kwa sababu kulikuwa na malalamiko kwamba kuelekea Simba Day ama hizi Yanga Day jezi huwa zinachelewa kutoka, watu hawapati muda. Sasa nyie Simba mmeshatoa mapema kabisa, na maana ili wiki nzima mtu ana space ya kununua jezi, na ukiangalia bei ni mtu anaweza kuimudu. Lakini kwa Yanga mpaka sasa hivi umeshatuambia, umetutonya jasusi katutonya kwamba kontena tatu zimerudi bandarini. Mi yani unajua natamani kusikia kutoka kwako hizi, yani kama kontena tatu zimerudi Na ndo kwanza jezi za Jayrutty ni msimu wake wa pili. Huo watatu itakuwaje?
Hatatoa jezi. Mimi nakwambia wewe kama unabisha Kayugo, sisi tatoka jezi kwa sababu hawezi kuchezea zile alizochezea zile ndo mbovu kinoma, lakini zikishatoka hizo zingine Kayugo utakuja kuniambia.
Ehe.
Jayrutty hawezi kufunikwa kwa Tanzania hii kwa jezi. Niamini mimi, hakuna timu yoyote Tanzania. So, sio Tanzania, Afrika.
Oh. Kwa maana hiyo Afrika nzima kwa sasa Jayrutty ni habari ya mjini, kwa sababu moja ya vitu ambavyo mpaka sasa hivi ameviwini ndani ya klabu ya Simba ni kutengeneza jezi ambazo zina ubora.
Namba uno.
Ukiangalia msimu uliopita, japo jezi zilivuja, lakini bado Simba ilibaki namba moja katika kutengeneza jezi kali. Nimekumbuka kitu tukimalizia kuvuja kwa jezi, kwa maana kabla hata jezi haijatambulishwa unakuta mtaani pia picha zimeanza kusambaa. Ndani ya timu inaonekana kuna vitu havijakaa sawa.
Majasusi ndio kama hao. Pengine kuna mimi afu simuite jasusi kwa sababu yule mtoto yule ana kisukari.
Kwa maana wewe una jasusi wako kule, lakini pia Yanga wana jasusi ama
Umeelewa? Yaani yule yani mimi nakwambia atanipigia simu ataanza kuongea. Kwani umenitaja? Namjua yule mtoto. Kwa sababu ngoja nikwambie Kayugo. Jezi kuvuja ni hiyo ushikaji wa watu, watu wanapiga picha pale na nini, wanawatumia wanao wenzao pale, unajua ile ni kama connection tu zile. Pa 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 ngoma inaruka inaruka, ndio maana hela unayotumia wewe leo unaenda kuikuta Kigoma. Sijui umeelewa? Ukija huwezi kuijua, lakini hela ndio ile ile. Kwa hiyo hata hiyo uvushaji wa jezi ndio hivyo kwamba kuna watu wapo ndani mule, wakija wakiangalia wanaona papa zinatembea tu picha, ndio maana zinafanya zinavuja. Lakini Jayrutty msimu huu watu wamejitekenya sana, lakini hawajazipata.
Sawa ndugu yangu, tukizungumzia mambo ya Jayrutty pamoja na mambo ya jezi, mambo ya klabu ya Simba hatutamaliza ndugu yangu. Una mengi sana ya kuyaongea. Tumezungumza vitu vingi kuelekea Simba Day. Yes, tukizungumzia mambo mengi ya klabu ya Simba bwana, ndugu yangu hatutamaliza. Sasa mimi nataka nikufahamishe kwamba mtazamaji wa FGA TV hapa tulikuwa tunaongelea mambo mengi ya klabu ya Simba, Simba Day, uzinduzi wa jezi zao ambazo wamezizindua. Jezi ipi kali? Mfuru kataja jezi zake hapa, kuanzia nyeupe kataja, kasema nyekundu ni kali, ya blue ni kali, lakini kubwa zaidi akasema atanunua jezi 6 na bebi mama wake ni klabu ya Simba, kwa maana hiyo ataweza kuvaa kwa upana kabisa. Lakini tumezungumza mambo mengi kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba, mambo ya uongozi, lakini kipi kifanyike ili kuweka uongozi uwe imara zaidi kuelekea katika msimu unaokuja. Lakini pia hatujamwacha mpinzani wake wa Simba ambaye ni klabu ya Yanga, tumemgusia kwa nini kachelewa kuzindua jezi zao bwana. Taarifa tulizopata kutoka kwa huyo jasusi wa bwana Mfuru hapa kwamba kontena 3 zimerudi bandarini.